Allah anawapenda waja wake wanaokosea, halafu wakajirudi wakakiri makosa, wakatubu kwa muumba wao, wakaomba msamaha. Na Allah anawapenda watu wanaopenda kujiweka katika usafi, yani usafi wenyewe wa kitabia, kuishi bila ya kufanya makosa. Usafi wa mwili na mahala unapoishi sawa, lakini usafi haswa ni kuwa wewe uko neat kwenye tabia yako. Allah anawapenda watu ambao wanajitahidi kuavoid makosa. Kwa hiyo tubu basi kama ulikosea, usiishi hivyo hivyo kishujaa mpaka mauti yakakufika ukaondoka vibaya. Tubia, jirekebishe. Hichi ndo Allah kitu anapenda. Lakini unafanya makosa mpaka mauti yanakufika kwenye makosa yako, unaenda kwa Mola wako umekosea, au uko mbele hupewi tena nafasi ya kuomba msamaha wala toba. Nafasi umepewa hapa, usiponufaika nayo, ukikataa kuitumia, hiyo inakuwa ni shauri yako mwenyewe. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Na hizi ni aya zinawanufaisha wenye akili, lakini wasiponufaika nazo, adhabu kali siku hiyo kwa wale watakaozikadhibisha. Hadha yaumul fasli. Tunafungia darsa yetu ya leo kwa aya hizi. Hadha yaumul fasli, haya yote yaliyosimuliwa hapa yanajiri kwenye hiyo siku ya hukumu. Kwa hiyo Allah anasema hadha yaumul fasli, leo hii ni siku ya hukumu. Wanapambanuliwa watu waliopatia na waliokosea, na kila kundi katika haya linaenda mahala pake stahili, peponi au motoni. Hadha yaumul fasli, hii leo ni siku ya upambanuzi, siku ya hukumu. Jamaanakum wal awwalin, leo hapa hakuna aliyemiss. Nyote niliyokuumbeni nikakupelekeni duniani, nimekukusanyeni pamoja leo. Kwa hiyo kuanzia baba yetu Adam, watoto wake aliozaa, wajukuu, virembwe, vinying'inya, mpaka wa mwisho watakaoondoka duniani hapa baada ya kuondoka sisi. Maana sisi ndo tunaaga hivi, hatujui tena miaka mingapi hapo mbele ipo kabla ya kiyama. Lakini wa mwanzo mpaka wa mwisho wanaamshwa wote siku moja, wanakusanywa kwenye uwanja mmoja ardhi hii, panafanyika maamuzi ya jinsi walivyoishi kwenye maisha yao. Hadha yaumul fasli, hii leo ni siku ya hukumu. Jamaanakum wal awwalin, nimekukusanyeni nyinyi na waliokuja kabla yenu, wa mwanzo wote wako hapa. Falam nughadir minhum ahada, Allah anasema anawakusanya wote, hapotei hata mmoja. Wote alioumba wote watakuwepo siku hiyo, haijalishi kafa vipi, hakupatikana maiti yake, hakuwahi kuzikwa, madam kaumbwa kaja hapa duniani, siku hiyo anakuwepo wote. Yani yuqalu lahum, wataambiwa watu siku hiyo, hadha yaumul fasli baina alkhalaiq, leo hii ndo ile siku mloambiwa, siku ya hukumu baina ya viumbe wa Allah. Kuna siku mtajumuishwa pamoja, yasomwe mashtaka yenu, halafu mpewe maamuzi. Ndo leo. Hadha yaumul fasli baina alkhalaiq, hii ndo ile siku ya kuhukumu baina ya watu viumbe wa Allah. Alladhi, hii ni siku ambayo yafsilu Allahu fihi bihukmihi aladil, Allah atapambanua kwa hukumu yake ya uadilifu baina suadai wal ashqiyai, baina ya watu wema na waovu, waliopatia na waliokosea. Leo ndo wanajulikanwa, ile siku ndo leo, wakulia na wakushoto leo ndo wanajulikanwa. Jamaanakum, nimekukusanyeni nyote leo hapa. Jamaanakum fihi, nimekukusanyeni nyote kwenye siku hii. Maa man taqaddamakum, nyinyi pamoja na wale waliokuja kabla yenu. Minal umami, katika umma za mwanzo tangu ulipoanza ulimwengu wa wanadamu. Nimekukusanyeni hapa pamoja, linahkuma bainakum jamia, ili maamuzi yenu, hukumu zenu zisomwe pamoja.
Hapo ndo watu wanamechishwa kama tulivyosoma kwenye suratu Zilzala, yaumaidhin yasduru nasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa kwa mujibu wa vikundi vyenye sifa zinazofanana. Wezi tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Madamu umeondoka duniani, sifa yako kuu ni mwizi, pamoja na makosa mengine, lakini kuna jambo moja ndo limebeba sifa, huyu mwizi. Kwa hiyo wezi wanakuwa pamoja, viongozi madhalim wanakuwa pamoja, wauaji wanakuwa pamoja, wa mwanzo na wa mwisho wanakuwa wanaoanishwa. Kwa hiyo anawakusanya wote, halafu wenye kesi zinazofanana preliminary inquiry wanasomewa mashtaka yao pamoja, halafu yanatolewa maamuzi. Hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin, yani yuqalu lahum, wataambiwa watu siku hiyo, hadha yaumul fasli baina alkhalaiq, hii leo ni siku ya kutoa maamuzi au kuwapambanua baina ya viumbe. Alladhi, ni siku ambayo yafsilu Allahu fihi bihukmihi aladil, Allah atapambanua kwa hukumu yake ya uadilifu, baina suadai wal ashqiyai, baina ya watu wema waliofanya vizuri na watu waliofanya vibaya waovu. Jamaanakum fihi, nimekukusanyeni nyote kwenye siku hii, maa man taqaddamakum, pamoja na wale waliokutangulieni kuja mwanzo duniani, minal umami, katika umma zilizokuja katika ardhi hii, linahkuma bainakum jamia, nimekukusanyeni pamoja ili nikuhukumuni nyote. Sasa wa peponi atakwenda zake peponi kuanzia leo, na wa motoni anaenda zake motoni. Fa in kana lakum kaidun fakidun, yani hiyo ni lugha ya ubabe. Mbabe ndo wa siku hiyo ndo anaongea. Fa in kana lakum kaidun fakiduni. Duniani si watu hukamatwa alafu ukasikia wametoroka jela, wamepiga walinzi au wajanja wamefuta kesi. Yani kesi ina kidhibiti kamili, lakini ukasikia imefutwa mahakamani. Watu wana mambo duniani. Sasa Allah siku hiyo atatoa maelezo haya. Fa in kana lakum kaidun, kama kuna triki yoyote mnaweza mkanifanyia leo, fakidun, fanyeni ili msevu. Kama kuna chochote mnaweza mkafanya kwangu ili msalimike, do it, fanyeni. Kuna mwenye ubavu siku hiyo nafikiri. Hadha yaumul fasli, hii ni siku ya hukumu. Jamaanakum wal awwalin, nimekukusanyeni nyote nyinyi mliokuwepo mwisho na wa mwanzo wenu, nikuhukumuni pamoja. Fa in kana lakum kaidun, kama kuna njama yoyote, triki yoyote, kitimbi chochote cha kunifanyia ili msevu, fakiduni, nifanyieni. Yani fa in kana lakum hila, kama mna hila yoyote, ujanja wowote, fil khalasi min aladhabi, utakaokusaidieni kusalimika na adhabu zangu, fahtalu, nifanyieni hizo hila zenu. Yani hapa unaweza ukatumia wanasheria, ukatoa pesa zako zikakusaidia, unasema money speaks. Sasa huko utatumia triki gani usalimike na maamuzi ya mfalme wa siku hiyo, ambaye yeye ndo mwenyewe ndo jaji? Anatoa tangazo hadharani, fa in kana lakum kaidun fakidun, kama kuna hila yoyote, ujanja ujanja wowote mtu anamiliki hapa wa kufanya akasalimika, please do it, fanyeni.